Unatazama Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV.
Firdaus TV.
Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Wakati wa Mungu ndio wakati.
Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. ويقول المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم كما جاء في صحيح البخاري: رحم الله رجلا سمحا إذا باع وإذا اشترى وإذا اقتضى. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Profesa Ibrahim Khamisi Juma, kiongozi wetu wa kidini katika mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid ibn Sheikh Alhadi Umar Kawambwa, mshauri wa Mufti baba yangu Mzee Salim Saleh Londa, kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam kaka yangu Sheikh Ramadhani Kitogo, mwenyekiti wa wazee mkoa wa Dar es Salaam Mzee Salim Matimbwa na viongozi wote kwa ujumla. Anwani iliyoko mbele yetu katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mmomonyoko wa maadili ama mmong'onyoko wa maadili ni chanzo katika vyanzo vya uvunjifu wa amani. Anwani ambayo haihitaji sherehe, yenyewe imejitosha. Mahala kokote pale watu wakiwa wana maadili ya sawasawa, hapawezi pakashukiwa kuharibikiwa kwa amani. Ukiona mahala watu wana wasiwasi na amani yao, amini kwamba kuna tatizo la maadili kwenye jamii hiyo. Hata haki yaweza kuwa ni ya kwako, lakini ukikosea namna ya kuidai haki yako, waweza kwenda jela kama sikupoteza maisha. Ili twende pamoja, niwape kisa cha hakika kilichopata kutokea kule kwetu Temeke katika soko la Tandika. Kisa cha hakika ni kama miaka 15 16 hivi iliyopita. Bi mkubwa mmoja alifika kwenye meza za samaki wakavu, akauliza meza ya kwanza bei ya samaki, huku akiwashikashika, hakununua. Akasogea meza ya pili, akauliza bei, kashikashika, hakununua. Akafika meza ya tatu, kabla hajauliza muuzaji akamwambia yule mama, mama, kama mnunuzi nunua, acha kuchezea samaki. Akampa na maneno magumu siwezi kuyatwalii. Yale maneno yalimkera sana yule mama, lakini alikuwa ni mtu mzima. Aliuliza, mimi unanambia hivyo mara tatu, wewe kumbe nani? Mama aligeuka baada ya dakika 5, muuza samaki alishika, akaona hamna. Kama unielewi hayakuhusu. Ni kisa cha hakika. Aligusa akaona hamna, zimepotea. Alianza kupiga makelele yule bwana. Haki ilikuwa ni ya kwake, lakini lugha alizozitumia zilikuwa mbaya. Sasa maadili yaliyozungumza ndugu yangu Sheikh Ali Asa Ali Master kwenye maadili, Laiti lugha ingekuwa ya sawasawa, naamini mama angeelewa. Kupitia hayo tuisome hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tunayemsherehekea hapa, namna gani akieleza kwenye umuhimu wa suala la maadili. Tena maneno yake ameyaleta katika sura ya dua. Sasa wasomi wa sheria watajua ikiwa hii dua katika sura hiyo utakayoisikia mafumu khalaf inakuwa nini. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyopokea Jabir ibn Abdullah ndani ya Sahihul Bukhari yapatikana, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliomba dua hii, rahimallahu rajulan samha idha baa wa idha ishtara wa idha iqtada. Allah amiminie huruma wake, amiminie mapenzi yake mtu aliyekuwa mtulivu wa moyo, mlaini wa moyo, mwenye uungwana. Wakati gani? Akiwa amekaa kwenye biashara anauza, anakuwa muungwana, mtulivu wa nafsi, anataja bei, anaelewana na wanunuzi wake, wala hawapi maneno magumu. Lakini hata akiwa yuwanunua pia anatumia lugha iliyokuwa nzuri. Kuna watu wanakwenda katika biashara za watu, anatajiwa bei mpaka bei ya kununua anayeuza anaijua yeye. Huwezi kuniuzia kanzu hii mimi 50,000, hizi si mnanunua 5,000 5,000 hizi, na wewe si ukanunue. Lugha zimekuwa ngumu, lakini tatu ndio kwenye maudhui yako. Wa idha qtada, mstari huu ndio ninayotaka kuuzungumza kwa dakika chache. Wa idha qtada, na pindi anapodai haki yake, anadai kwa utaratibu, anadai kwa utulivu, anadai kwa nidhamu na uungwana. Kweli mpangaji wako hajalipa kodi mwezi wa 4, ndio umdhalilishe, ndio umtukane, ndio umseme vibaya? Tumia lugha zinazoendana na haya maneno. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza na Waislamu kupitia maneno haya, kipande hiki, kabla sijafunga katika aya ya 107 Al-Anbiya, niwaamshe Waislamu wenzangu, kila unapoona una haki waitaka, kuwa katika utaratibu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuelekeza. Si kutukana, si kukashifu, si fujo. Nisimung'unye maneno, nisimung'unye maneno. Juzi nilisema katika swala ya Ijumaa, kuna tukio la kusikitisha limetokea Tanzania. Mmoja katika Watanzania ametekwa na kauawa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu amsame ndugu yetu yule, kadhulumiwa, amedhulumiwa. Lakini Mheshimiwa Rais katoa kauli ya kwamba ameagiza uchunguzi ufanywe haraka haraka sana na aletewe majibu ili utaratibu unaotakikana ufuatwe. Mmomonyoko wa maadili. Pamoja na Mheshimiwa Rais kusema yale, watu wametoa kauli chafu na wengine wakathubutu kumzomea rais. Mtu mzima anayeaminiwa kuwa ni kiongozi wa dini, yeye ndo anakuwa mstari wa mbele kumzomea rais. Kiongozi wa dini, hawa wa nyuma wanafanya nini? Huoni wewe unakuwa chanzo cha kumtukana na kumdhalilisha rais? Nilisema Waislamu mashehe wamekamatwa sana nchi hii. Tunatamani tuone huyu anafanywa nini, kamzomea rais hadharani. Kumzomea rais sio tusi, na matusi, Mheshimiwa Jaji upo. Kama ni matusi sio kesi ya jinai. Achana na hilo. Pointi ya pili kasema Jumapili Makanisa yote Tanzania. Mimi sijadili mtazamo wa kisiasa, mimi naangalia lugha ambazo zaweza kwenda kuharibu amani ya Tanzania. Tunategemea viongozi wa dini tupate lugha zenu za kutengeneza, kwa sababu nataka niwaambie, wanasiasa hawana watu. Wanasiasa hawana watu. Wenye watu ni viongozi wa dini, Waislamu, Wakristo na dini nyinginezo. Hawa ndio wenye watu wanaotengeneza hiyo serikali. Viongozi wa dini, msipotumia busara maneno yenu katika kutafuta haki, munaweza kusababisha kuichafua nchi. Mtume Muhammad ameletwa kuondosha haya yote. Watu wajengwe kitabia, wajengwe kimaadili, waweze kujua namna gani watadai haki zao. Haki yaweza kuwa yako, ukikosea kuidai inaweza ikakutia matatizoni. Dai haki yako kiutaratibu. Naamini mheshimiwa jaji yupo. Haiwezekani mtu anayetumia nidhamu na lugha nzuri akadai haki yake vizuri ikaonekana kavunja taratibu za nchi. Haiwezekani. Ukidai haki yako kwa utaratibu, huwezi kunyanyaswa, huwezi kupatwa na matatizo yote. Lakini kinachonisikitisha, sisi Waislamu tuna kitabu kinatuongoza, kinatuelekeza. Siwezi kujua watu wengine dini yao pengine haina miko. Inawezekana dini yao inaruhusu kutukana viongozi, inawezekana. Inawezekana kudharau viongozi, inawezekana. Lakini Uislamu, nataka niwaambie wazazi, akina baba, akina mama, mkiwaona watu kwenye jambo lao wanadhalilisha viongozi, ziwieni watoto wenu wasiende huko, wanaweza kwenda kupata matatizo. Mbaya zaidi, nataka niwaambie, hata wale wanaotangaza maandamano ukifuatilia, wapo wanasoma nje Ulaya. Sisi watoto zetu tuliwasomesha kwa kuuza vitumbua na maandazi, ndio wanaokwenda kwenye maandamano. Umemsomesha mwanao kwa tabu, anaweza kwenda kupambana na serikali yakamkuta ya kumkuta. Huna uwezo wa kumtibia mwanao kwa biashara yako ya maandazi. Kuwa makini. Wenzenu watoto wao wapo Ureno, wapo Marekani, wapo Uingereza, wanasoma. We mwanao Mbugila Mbugila anasoma Azimio, Mwanamtoti Kijitonyama kwa Mpalange ndiko anakosoma mwanao. Mpende mwanao, muwase mwanao asiingie kwenye matatizo. Hatusemi kwamba tumefurahia kilichotokea, wala hatusemi kwamba watu wasidai haki, lakini kwa njia zipi? Nitoe mfano. Mkeo umeoa kwa mahari, lakini saa 7 ya usiku unamtandika teke. Nini? Tunong'one. Pata eleweka, ukiona uelewi haya kuhusu. 7 ya usiku unamtandika teke mkeo ama ngumi. Nini? Nataka tunong'one. Hawezi kukuelewa. Na kwa kawaida wanasema wahenga, mwanamume mistari. Kama huna mistari hufai kuwa mwanamume. Unashindwaje kutumia mistari mkeo akakuelewa? Waislamu tuamke. Wanajificha mahala. Wenzetu Libya leo wamepoteza mambo mengi kwa kushawishiwa na watu, wakajiingiza kwenye matatizo. Kwenye 126 Bakara, Nabii Ibrahim kabla ya bali ya kuswali, kusomesha, kufanyaje, kitu cha kwanza aliiombea Hijazi amani. Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan amina. Kabla ya kazi ya dini, Mziwanda kasimama hapa, shekhe wa mkoa yuko pale, mheshimiwa jaji yuko pale kwa utulivu. Hii ni kwa sababu Tanzania kuna amani. Ingekuwa hakuna amani, hayupo wa kusikiliza mawaidha.
Wala mheshimiwa jaji asingeenda kukaa mahakamani. Na kuombeni, tuiombeni sana nchi yetu amani, lakini tuizungumze sana amani. Kazi ya dini ifanywe, wanasiasa wakae kwenye nafasi zao, lakini kwa kuchunga vinywa vyao, wasije wakawa viongozi wa dini ndiyo chanzo cha machafuko Tanzania. Tutakuwa na kwenda kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe kiongozi wa dini, alafu machafuko yalitokea, chanzo ulikuwa weye. 107 Al-Anbiya ndiyo aya ambayo nafunga nayo. 107 Al-Anbiya, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Kana kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliona dunia, ndiyo maana akaleta mitume, akafunga katika orodha ya mitume kwa kumleta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisha akasema hatukukupeleka wewe duniani kwenda huko unakokwenda isipokuwa ukawe ndiye mapenzi ya Allah, rehma ya Allah, ukombozi wa Allah kwa vilimwengu vyote. Mtume amekuja mpaka kuangalia maisha na maslahi ya nzi, mbu, nani, hawa wote. Mtume hakuruhusu kiumbe, mnyama, mdudu wauawe hivi hivi bure bure. Mtume hakuruhusu miti ikatwe bure bure. Ukiona miti inakatwa kuna sababu. Sayyidina Uthman ibn Affan, sahaba wa Bwana Mtume, alipokuwa amekabidhiwa uongozi, ndani ya maneno yake ilifika, aliwaambia watu, wa innakum lamasuluna hatta anil biqa'i wal bahaim, mtaja kuulizwa mpaka kuhusu ardhi, kutunza mazingira na mifugo yenu. Hii ni kazi kaifundisha Mtume Muhammad, yeye ndiyo mkombozi. Tuangalie, kuna wazee, kuna akina mama, kuna wagonjwa, kuna watoto. Machafuko yakitokea, hawa wanyonge mnawaangaliaje, ambao Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwataja, wa hal turzaquna wa tunsaruna illa biduafaikum, kwa hakika hamumiminiwi wala kuletewa nusra, amani ya Allah, na wala hamumiminiwi riziki isipokuwa kwa kuwazingatia wanyonge katika ninyi. Fujo zikitokea mujue na njaa ndiyo inazidi. Wa hal turzaquna wa tunsaruna illa biduafaikum wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Tumpokee Mtume, tumsome Mtume. Wanasiasa, fanyeni siasa, lakini chungeni amani ya nchi. Viongozi wa dini, tangazeni dini na mnaruhusiwa kwenda kwenye siasa, hamjakatazwa, lakini chungeni ndimi zenu na mazingira yenu katika kulinda amani za Allah. Kuna watu wanakuja Tanzania, roho zinawauma wanapoiona amani ya Tanzania katika hali hii. Kuna nchi ukienda mpaka mtoto wa miaka 8 anajua kuchezea mtutu. Walianza kidogo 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 kidogo, na matatizo yote ndivyo yanavyoanza. Sasa ukiacha itakuwa shida. Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.